Habari yako?
Kama kawaida.
Kwanza jina lako.
Alimaarufu naitwa Mandala Simba, shabiki wenyewe wananiita afisa habari ya mashabiki wa CAF, na ni kocha ambaye na leseni yangu ya CAF Pro. Leo tumeshinda ushindi mkubwa wa goli ngapi? Na hiki ndio kitu kinatofautisha sisi na wenzetu msimu huu. Ndio timu pekee tunapiga mpira asilimia kubwa na tunashinda ushindi wa asilimia kubwa, si ndio? Dada, lazima mpira muujue, na nyinyi wachambuzi waandishi lazima mpira muujue. Hii ni elimu natakiwa muijue. Ni dhambi kubwa kumfananisha Charles Ahoua na Chama Mwamba Lusaka, ni vitu viwili tofauti.
Leo hii aliyoyafanya.
Sijamdharau Chama, sikusema Chama mbaya, lakini mzuri ana mzuri wake. Chama anacheza ligi gani?
Tanzania bara.
Charles Ahoua anacheza ligi gani?
Hiyo hiyo.
Chama ana assist ngapi kwenye ligi?
Sijui.
Moja. Chama na goli ngapi? Moja. Charles Ahoua ana assist ngapi? Nne. Ana goli ngapi? Tano. Umesoma hesabu, kuna kitu kinaitwa mathematics table. Nisikilize vizuri, mpira is science, football is science. Sio mdomoni. Ndugu zetu sasa hivi mpira umehama kutoka mguuni umehamia mdomoni. Kama Dullah Mbabe vile, ngumi zimetoka zimehamia mdomoni, ndio Yanga sasa hivi. Yanga Dullah Mbabe sasa hivi. Hamna mpira, mpira umehamia mdomoni. Sisi ubingwa hatutaki.
Safari hii.
Ila tunalitaka kombe la NMB hili hapa, tunalitaka sisi kombe. NBC eh? Tunataka kombe la NBC, sisi tunalitaka hili. Ubingwa hatutaki, tunataka kombe.
Unanichanganya. Ubingwa gani ambao unauzungumzia afu na kombe la lazima?
Nisikilize, hatutaki ubingwa, tunataka kombe.
Unamaanisha nini sasa?
Hii salamu naitoa jamani kwa Wanayanga. This is the competition of champion. Na nisikiza wewe dangu na mwana Simba popote ulipo. Ile mechi ya Yanga ya mwisho ndio mechi ya mwisho ya kupoteza. Kuanzia mechi ya mwisho ya Yanga na mechi iliyofuata ni hivi.
Ni fimbo.
Hatupotezi tena. Hatupotezi tena. Na tumeanzisha, nisikilize, tumeanzisha mfumo mpya. Tukishinda mechi, jua likizama, tunakula daku, tunafunga kwa ajili ya mtani wetu. Yanga kesho si anacheza, leo sisi tunafunga usiku.
Mnamfungia.
Tunafunga leo Ramadhani. Ile mechi ya Azam ile tulivyomalizana na Mashujaa tulifunga usiku, na nilifanya interview nilisema mimi nafunga leo usiku. Shehe, mimi nimesoma sura, nimesoma chuo, nimesoma madrasa. Mimi nikifunga nikinuia nikikusomea kunuti utoki.
Unanitisha sasa bwana wewe.
Utoki.
Unanitisha.
Yanga kesho atoki. Kashinda sare. Si nimekaa kileleni?
Lakini
Wewe mimi si nimekaa kileleni? Mimi sinaongoza ligi leo.
unaongoza ndio.
Si nipo juu kule?
Hakuna ukushika.
Hakuna wa kunishusha kileleni.
Ndio umefika, ndio umefika.
Nishaka kwenye kiti, nishavaa koti. Hamna timu inaweza kanishusha mimi kileleni.
Kwa hiyo leo usiku leo unafunga kwa
Mpaka nachukua ubingwa. Mpaka nabeba ndoo wa kunitoa kileleni hamna. Leo tunafunga, Yanga kesho ana sare. Yaani ndio ushindi wake kesho ana sare.
Ana hasira, ana hasira.
Na tushagundua anachoma sindano. Tushajua sasa anachoma sindano.
Zile za maumivu.
Mama wanachoma sindano kule bwana, kwa sisi tunawaona, kwa sisi tunajua sisi. Wanachoma sindano, wanatudanganya na mpira. Watu washazeeka, si usajili. Watu wazee wanachoma sindano mwisho waue. Watu wamezeeka wanachoma sindano za nini? Nimekusikiliza Ally Kamwe jana, ulisema tuna mchezaji ana mwaka mzima ana goli hata moja akafanya pibasti. Ally Kamwe, mimi nimesoma chuo kimoja na mwalimu wenu Gamondi na mimi nimefaulu, yeye alifeli. We mpira hujui, njoo tukufundishe mpira Ally Kamwe. Hii salamu nampa Ally Kamwe. Mpira haujui.
Ana
Nisikilize.
amesoma.
Nisikilize. Different striker and forward ni vitu viwili. Striker na forward. Kibu Denis ni forward, sio striker. Na sifa forward ukitoa kufunga ana kazi nyingine ya kusaidia timu.
Ndio.
Kibu hata asipofunga miaka 3 anaisaidia timu. Dube ni forward, ni striker. Kwa hiyo Dube asipopata goli lazima tumnyoshee vidole kwa sababu hana kazi ya kuisaidia timu. Unajua mpira? Wewe Ally Kamwe njoo tukupa darasa, mpira hujui. Kijana mdogo sana Ally Kamwe wewe. Narudia tena, tofauti ya striker na forward. Kibu Dennis ni forward. Kwa hiyo hata asipofunga miaka 100 ana kazi nyingine ya kuisaidia timu na ana umuhimu kwenye timu. Lakini Dube ni striker, asipofunga ana kazi nyingine ya kuisaidia timu. Aje tumpe elimu sisi. Na hii Simba, narudia tena, Simba ukitafuta mchezaji mbovu, Simba haina mchezaji mbovu, labda mchezaji mbovu amediari kwa sababu mpira hajui. Yeye ni msemaji.
Asante.